Mwizi Mukosi Chipukosia mwenye umri wa miaka 36 kutoka katika kijiji cha Hurumbi, kaunti ya Kakamega nchini Kenya amekamatwa na kufikishwa kwa mjumbe wa nyumba kumi kwa kosa la kuwaibia wanawake nguo za ndani huku mbili amekutwa akiwa amezivaa. Taarifa hizo zilichapishwa na Tuko News pamoja na K24 TV na inadaiwa mjumbe wa nyumba kumi amesema mwizi huyo amekutwa hadharani akiwa amevaa nguo hizo wakati anajaribu kuiba nguo zingine kwenye kamba, ndipo mbwa wa ulinzi wa eneo hilo akaanza kubweka na kumshtua mmiliki. Aidha, mmoja wa mmiliki wa nguo hizo naye amesema alikuwa anachunga ng'ombe, ghafla akasikia mbwa wake anabweka na alipoenda akamkuta mwizi huyo anaiba, huku zingine akiwa tayari ameshazivaa mwilini mwake. Na nukuu, "Tumechoshwa na hii tabia, anachofanya sio tabia nzuri, anaiba nguo za ndani za wanawake tu peke yake, kwa nini isiyo anaiba na za wanaume? Ni aina gani ya wizi huu? Ni bora angeiba kuku, mbuzi au ng'ombe, ila siyo nguo za ndani. Imenishtua sana." Pia mwizi huyo amejitetea kwa kusema yeye ni maskini, hana pesa za kununua nguo za ndani, yani boksa. Ilikuwa inamlazimu yeye kuiba nguo hizo kwenda kuziuza na zingine kuzivaa, lakini tayari ameshagundulika. Ameahidi hatarudia tena.
Anafanya kila siku, mama huyu analianga zisulali dikhase. Anachukuanga kila siku, anaibanga kila siku, anasoea. Naona watu wanaoka wanawekanga kwa bafu nguo yao, na huyu anachukua.
Yeye alikuwa anachunga ng'ombe kidogo, nikasikia umbwa inabweka, kwenda huko na nikampata ako ndani na nikapata zangu zimeenda tatu. Anatusumbua, imekuwa yani imezidi. Unaenda unapata nguo zako za ndani haziko, kumbe amechukua. Evidence ndio hiyo, amempata naye amevaa. Ameshikwa na nyumba kumi na amevalia nguo za wanawake mbili, ndio hizo amevaa kwa mwili. Zingine ako nazo ziko ndani ya nyumba, zingine ndio hizo hapo chini.
Kuiba nguo za wamama ni vibaya sana, anakosea, si mzuri. Hiyo ni tabia mbaya, hatujafurahishwa nayo. Anaiba tu za wamama, si za wanaume. Si inafaa achukue za wanaume, wanaume wenzake, si wanawake. Najua nguo ya ndani ikipotea, mtu anajiuliza nitajua imeenda wapi. Lazima tuwe na wasiwasi juu huwezi jua mtu ameenda kufanyia nini. Ndio maana tunakuwa na wasiwasi sana. Imetuchokesha.
Nimempata na suruali mbili kwa mwili ya mwanamke mmoja, anasema ameiba ya bibi mwenye ameoleka juzi, huyu mwingine ni wa kitambo. Watu wanatuibia mang'ombe, wanatuibia mbuzi, kuku, nini, sasa mpaka wameingia kwa masuruali za wanawake. Sasa hatujui tuoe ama tusioe, kwa sababu ukichukua suruali ya mwanamke maybe kuna mtu mwenye anamtuma achukue aende amroke. Hiyo ndo tunashindwa kuelewa nini mbaya na huku.
Si hatujui ni kitu gani ambaye imefanya yeye kuanza kunini kuvaa nguo za wanawake hivi na kutembea nazo. Sasa tumeshindwa hata hii area mpaka venye unaona watu wamesimama hivi na wengine wameshikwa na butwa kabisa, na ni mara ya kwanza kitu kama hiki kutokea hapa. Sasa tunashindwa ni nini?